Ni wabaya.
Sometimes they mock them.
Wakati mwingine wanawasengenya,
They say, "You looks like a dog.
wanasema maneno mabaya, wanasema unafanana na nguruwe, unafanana na mbwa.
You looks like a pig." So when you think that your child is looks like a pig,
Ukiwaza mtoto wako anafanana na nguruwe, atakuwa nguruwe kweli kweli.
he will be a pig. But when you think your child is looks like
Lakini ukiwaza mtoto wako anafanana
a strong person,
anafanana na mtu mwenye nguvu, mtu tajiri, mtu mwenye akili nzuri, atakuwa hivyo hivyo, atakuwa hivyo hivyo.
a rich person, a bright person, he will be. She will be. So you have to think positively about your children.
Kwa hiyo waza chanya kuhusu watoto wako. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So because of time, I will go to my conclusion
Kwa sababu ya muda, nitaenda kwenye hitimisho langu
that you do not get result
kwamba hupati matokeo
without action.
bila matendo.
You will not get result
Hutopata matokeo
without action.
bila matendo.
But thought
Lakini kuwaza
precedes actions or starts before action.
Kuwaza kunaanza kabla ya matendo.
So action is after thought.
Kwa hiyo matendo ni baada ya kuwaza.
So if you are thinking or your attitude,
Ukiwaza kuhusu kutafakari kwako, lakini hata matendo yako itakuwa ni hasi.
even your action will be negatively. So if your action is negatively,
Kama matendo ni hasi,
expect to get negative results.
Elewa kwamba utapata matokeo hasi pia.
So if your thought not change,
Na kama mawazo yako hayatabadilika, hata matokeo hayatabadilika.
even your result will not change. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So even if you are an entrepreneur,
Hata kama wewe ni mjasiriamali, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwalimu, unaona magumu, unaona kushindwa,
you are a businessman, you are a teacher, you see difficulties, you see failures instead of possibilities.
Badala ya kufanikiwa,
The result will be negative.
matokeo yake utapata hasi tu.
Are we together?
Bwana asifiwe. Tuko pamoja.
So I would like to remind you
Ninatamani nikukumbushe kwamba kuanzia leo
from today that success in any area,
mafanikio katika kila eneo, katika kila tukio
in any scenario, it starts from your mindset.
huanza kwenye mawazo.
So change your mindset,
Badili kuwaza kwako, badili maisha yako.
change your life. Change your mindset,
Badili kuwaza kwako, badili biashara yako.
change your business. So get time for meditation,